Habari mpendwa mtazamaji, karibu katika channel ya Foodlovers. Leo nimekuletea mapishi ya pilau. Niko na pilau aina 4 tofauti, na bila kuchelewa tuanze na pishi la kwanza. Hii ni pilau ya nyanya. Utaanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria, kisha utaweka vitunguu. Hakikisha unaweka vitunguu vingi kiasi, vitunguu viwili mpaka vitatu ambavyo ni vikubwa. Kisha utaweka mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tangawizi ni nzuri, inasaidia kuleta kiladha fulani hivi kwenye pilau. Kwa hiyo kuna watu hawaweki tangawizi kwenye pilau, mimi napenda sana kuweka tangawizi kwenye pilau. Kisha utaweka iliki ya unga, kama huna ya unga unaweza kutumia kawaida. Utaweka pilipili manga kiasi, weka kidogo sana. Kisha utaweka paprika powder. Pilipili manga unaweka kidogo kwa sababu ukiweka nyingi pilau inakuwa kama vile imewekewa pilipili na kuna watu hawatumii. Kisha utaweka pilau masala kiasi ambacho unapendelea na utaweka majani ya bay leaves. Nimejaribu kutafuta Kiswahili chake nimekikosa, lakini ukimuonesha mtu au ukiyatafuta masokoni, supermarket yanapatikana. Kisha utaweka nyanya. Kama hauna nyanya ambayo imesagwa, unaweza ukatumia nyanya ya kukatakata, haina tatizo. Utapika mchanganyiko huu mpaka pale ambapo nyanya itakuwa imeanza kuiva, na kisha utaweka mchele wako ambao tayari umeoshwa. Utaongeza karoti na kisha utaweka mboga mboga. Mimi nimeweka njegere pamoja na maharage machanga. Kama hutumii mboga mboga unaweza kuweka kuku, unaweza kuweka nyama kadri unavyopenda. Ili pilau iwe tamu zaidi, mara nyingi tunaweka supu ya nyama yoyote ambayo unapenda. Nyama ambayo umepika, pilau inakuwa na ladha nzuri sana. Kisha utaweka chumvi. Kama hauna supu au kama hutumii nyama, unaweza kuweka maji kawaida au unaweza kuweka tui la nazi, pilipili inakuwa, pilau inakuwa tamu sana. Utapika kwa moto wa wastani mpaka pale ambapo pilau yako itakuwa imeiva. Mimi huwa napenda kutoa haya majani pilau ikiwa imeshaiva, kwa sababu kwenye familia yangu pamoja na kwamba wanayapenda kwenye chakula, lakini hawapendi kuyala yakiwa yameshaiva. Kwa hiyo huwa naweka pembeni kabla ya kupakua chakula. Na pilau yako inakuwa iko tayari namna hiyo. Kama unapika nyama pembeni au unapika kuku pembeni, ukitumia supu ukaunga mboga yako pembeni, bado inavutia. Pilau yetu ya pili ni hii hapa, nzuri sana, ni pilau ya nazi na inavutia namna hiyo. Pilau nyingi waga zinachambuka kwa sababu wanatumia mchele wa basmati. Na ili kuonesha utofauti, hii pilau imepikwa kwa mchele wa basmati au watu wengi wanaojua kama mchele wa biriani. Kwa hiyo kama unapendelea pilau ambayo mchele wake unaonekana mmoja mmoja, wali mmoja mmoja, wali unakuwa umechambuka sana, watu wengi wanakuwa wanatumia mchele wa basmati. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Kwa sababu pilau ya kwanza nilionyesha kwa mchele wa kawaida, hii ya pili iko kwa mchele wa basmati. Nadhani ikishaiva mtaona utofauti. Pilau zingine zote nimetumia mchele wa kawaida kwa sababu nauona huo unakuwa mtamu zaidi kuliko mchele wa biriani. Pilau yetu itaanza kwa kuweka mafuta, kisha utaweka kitunguu. Utakaanga kitunguu mpaka pale kitakapoanza kuwa kimelainika, na kisha utaweka mchanganyiko wa viungo ambavyo ni tangawizi, kitunguu saumu pamoja na giligiliani. Utaweka manjano, chumvi pamoja na iliki. Nimetumia iliki ambazo sio iliki ya unga, ni iliki ya kawaida. Nimeweka vipunje kama 8, unaweza kutumia vipunje 8 mpaka 10. Kisha utaweka pilau masala kiasi. Kama kawaida nimeweka mboga mboga, napenda sana kupika pilau ambayo inakuwa na njegere. Kisha unaweka viazi mviringo. Njegere zangu siku zote huwa natumia zikiwa mbichi. Watu wengi wanauliza kama nimeshachemsha au ni mbichi. Siku zote njegere natumia zikiwa mbichi na kufikia pilau inaiva. Njegere pia mara nyingi inakuwa tayari imekwisha kuiva. Utachanganya na maji ya moto au maji ya vuguvugu na kisha utaacha kwa kuvichemsha dakika chache kabla ya kuweka wali wako.
Mara nyingi nachemsha mboga mboga zangu ili ziweze kuwa zimeanza kulainika kabla sijaweka mchele. Kwa hiyo nikishachemsha kwa dakika kama 5, naweka mchele wangu na kuchanganya. Niliweka maji madogo hapo mwanzoni kwa sababu pilau yetu ni ya nazi, kwa hivyo tunaongezea tui la nazi kama hivi. Kama haupendi kuweka maji kabisa, unaweza ukapika kwa tui la nazi moja kwa moja bila kuweka maji hata kidogo. Pilau inakuwa tamu zaidi na inakuwa ya kuvutia zaidi. Kama haupendi nazi ikolee sana, unaweza ukafanya kama mimi nilivyofanya. Nimeweka nusu tui la nazi na nusu maji ya kawaida. Utafunikia pilau yako na kuipika kwa moto wa wastani mpaka pale ambapo itakuwa imeiva vizuri. Ikiwa imeshaiva, utaweka karoti pamoja na zabibu kavu. Tunaweka hivi vitu mwishoni kwa sababu havipaswi kuiva sana. Ndio maana wali ukiwa umeshaiva utaviweka na kufunikia, unaviacha viive tu kwa joto la wali ambao tayari umeshaiva. Wali wetu ni mzuri sana kama unavyoonekana kwenye video. Wali uliopikwa kwa mchele wa basmati unachambuka sana na unaonekana vizuri, unaonekana vizuri kwenye picha, unaonekana vizuri kwenye kupakua. Kwa hiyo kama unapenda pilau ya kuonekana namna hii, hakikisha unatumia mchele wa basmati. Lakini mchele wetu ule wa kawaida ni mzuri sana, ni mtamu sana, lakini kwenye picha kama unataka pilau ivutie zaidi, unatumia mchele wa basmati. Pilau yetu aina ya tatu ni hii hapa. Bila kupoteza muda tuitengeneze. Ni pilau ya nyama. Tutaanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria na kisha utaweka kitunguu, na kama kawaida utahakikisha unakaanga kitunguu chako mpaka pale kinapobadilika rangi na kuwa na rangi ya kahawia. Utaweka kitunguu saumu, kisha utaweka tangawizi na utavichanganya na kuanza kuvipika ili vitunguu vianze kulainika. Utaweka pilau masala, nimetumia pilau masala vijiko viwili vikubwa. Kisha utaweka majani ya thyme, kwa Kiswahili chake nadhani inaitwa zaitari, nimeyaonesha majani niliyoyatumia. Kisha utaweka white pepper, ni kama hii hapo, zinauzwa supermarkets, na kisha utaweka binzari nyembamba kiasi. Binzari nyembamba inaleta harufu nzuri sana kwenye pilau. Hata ukiwa unapika ukishaiweka utasikia tofauti kwenye harufu. Kisha utaweka nyama yako ya kuchemsha. Kama unapenda nyama ya kukaanga, kisha unaweka mwanzoni utakapoweka mafuta, na kisha utafuata viungo vingine. Mimi naweka mwishoni kwa sababu sipendelei sana kukaanga, kwa hiyo nimeweka nyama, viazi mviringo na viungo vyangu ambavyo ni carrot, maharage machanga pamoja na njegere. Utavikaanga vitu hivi pamoja kwa dakika kadhaa, kwa dakika chache. Nimeweka pamoja na supu ya nyama ambayo nilikuwa nimeichemshia. Naweka supu ya nyama kiasi na utavichemsha kwa takriban dakika 5 mpaka 6 ili mboga mboga zianze kuwa zimelainika kidogo kabla ya kuweka mchele. Nimeongeza majani ya giligiliani, kama unapenda utaweka, kama huyapendelei sio kitu cha lazima. Baada ya kuwa umechemsha kwa dakika chache, utaweka mchele wako vizuri na utauchanganya na viungo vyote. Weka chumvi kiasi, kiasi chochote ambacho wewe utapendelea, na utachanganya vizuri pilau yako ili yote iweze kuchanganyika na viungo. Utaifunikia na kuipika kwa dakika kadhaa mpaka pale ambapo itakuwa imeanza kuiva. Pilau ikiwa imeshakaribia kuiva, utaifunua na utatengeneza kama kishimo katikati kama hivi ambavyo mimi nimefanya. Kisha utaweka majani ya bay leaves, unaweza kuweka mawili mpaka matatu. Juu yake utaweka karatasi cha foil na utaweka mkaa wa moto ambao tayari unawaka. Utamwagia mafuta ya kula, ikishaanza tu kutoa moshi utafunikia na foil ili moshi usitoke nje, na kisha utafunika na kuacha wali wako kwa dakika kama 10 ili uweze kupata ile harufu nzuri ya bay leaves. Kwa hiyo baada ya dakika kama 10 mpaka 15 utafunua na kutoa, na pilau yako itakuwa inanukia vizuri sana. Huwa mara nyingi inakuwa na kiharufu fulani hivi cha kitofauti, inakuwa nzuri, inakuwa tamu. Kama hutoweka nyama unaweza kuweka kuku, lakini process ni hiyo hiyo. Pilau yetu ya mwisho ni hii hapa. Unaweka mafuta kwenye kaangio, kisha unaweka kitunguu Utakikaanga mpaka pale ambapo kitakuwa kimebadilika rangi, kisha utaweka kitunguu saumu, tangawizi na utaweka iliki ya unga, kisha utaweka pilau masala na utaweka soy sauce. Soy sauce utaweka kiasi ambacho unapenda, utaweka giligiliani na kisha utaweka viazi na mchanganyiko wa mboga mboga. Utaweka maji na kuchemsha dakika chache kabla ya kuja kuweka mchele. Mara nyingi napika pilau ya mboga mboga kwa sababu huwa napika nyama au kuku pembeni na sizipikii ndani ya pilau. Kama unapenda za mboga au za pilau ya nyama au pilau ya kuku, hakikisha unaipikia moja kwa moja kwenye wali. Nimeongezea karoti kwenye pilau yangu na nikaipika mpaka ilipokuwa imeiva na iko tayari, inaonekana namna hiyo. Asante kwa kuangalia video yangu. Unaweza kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii kwenye TikTok pamoja na Instagram page.